Kumwelimisha mwanamke ni sawasawa na kuelimisha jamii nzima. Anapoelimika mwanamke ni rahisi kwa jamii nzima kupata elimu kwa haraka zaidi. Na hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata nguvu, lakini alimpa nguvu katika kuipigania dini kwa nafsi yake na mali yake, alikuwa ni mwanamke. Mwanamama Khadija bintu Khuwailid alitumia mali yake na umaarufu wake kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii inaondoa dhana ambayo inaitakidi kwa mwanamke ni mtu wa kuwekwa chini au ni mtu wa kunyanyaswa. Mwanamke ni mtu ambaye anapaswa aheshimike kwa mujibu wa historia na uhalisia uliopo. Alimgaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa maadui, licha na uwanamke wake, licha na mali zake, licha na kuwa yeye ni mwanamama, lakini alitumia uhodari wake, alitumia nguvu ambazo zimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuhakikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhuriwi na watu wengine. Mama Aisha bintu Abi Bakari ni mwanamama pekee ambaye amesoma na amepokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuelimisha Mama Aisha ili apate kutoa athari na elimu kwa wanawake wenzake mpaka kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana hadithi nyingi baada ya kuwa Mtume hayupo, maswahaba walimfuata Mama Aisha akiwa ni mwanamke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hem, tueleze tabia za Mtume. Hem, tueleze Mtume alisali vipi Ramadhani. Hem, tueleze Mtume alifunga vipi. Mama Aisha kwa kuwa alielimishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni rahisi kutoa ilmu kwa maswahaba na Uislamu ukaendelea kustaarabika na kuwa dini iliyo ya haki mbele za watu. Ummu Sulaim, Ummu Anas ibn Malik, mama yake Anas ibn Malik. Watu wengi Mtume baada ya kufika Madina walimpelekea Mtume zawadi, wakampelekea ng'ombe, wakampelekea ngamia, walimpelekea mbuzi. Lakini huyu mwanamama alikuwa na mwanaye Anas ibn Malik, akamfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, watu wamekuja kutoka sehemu mbalimbali wakikupa zawadi nyingi ya Rasulullah, na mimi nikiwa kama mwanamke sina cha kukupa isipokuwa nakupa zawadi mwanangu huyu, lituallimahu wa tuadibahu, nakupa zawadi mwanangu huyu, mpe ilmu na mfundishe adabu na mfanye unavyotaka. Nimemtoa huyu mwanangu kuja kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo gumu sana kwa mtu ambaye mwanae amemzaa mwenyewe, amepata tabu, lakini leo anamtoa lillahi taala kumpa mtu ambaye hajakaa naye, kasikia tu sifa zake njema. Huyu alikuwa ni mwanamke. Bibi Titi binti Muhammad, katika wanawake ambao waliongoza katika mbio za kupigania uhuru katika nchi ya Tanzania. Hakukaa nyuma kwa kuwa yeye ni mwanamke, ila alikuwa ni mwanamke ambaye alielimishwa kutokana na elimu aliyopewa, akawasilisha vema wanawake wenzake katika kupigania uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Malcolm X ni mwanaharakati, lakini pia ni mtetezi wa haki za watu weusi duniani. Alipokuja kuzuru bara la Afrika, aliporudi Marekani, akawasimulia wenzake. Katika moja ya maeneo yake alisema, nimekuta maeneo mengi ambayo wameendelea katika bara la Afrika ni yale maeneo ambayo mwanamke ameelimika. Kumwelimisha mwanamke ni sawasawa na kuelimisha jamii kwa ujumla. Wa ila liqa.